Amen. Asante. Let's go back to our story. We are talking about somebody called Jephthah, and my topic will be when God steps in. We are talking about somebody called Jephthah. So my topic is what, ambassadors? Ambassadors. Hii ni Gitathuru District. Hii ni Kariobangi District. Kariobangi District ambassadors. What's my topic? When God, Asante. Let's talk about Jephthah. Jephthah was the son of somebody called Gilead. And Jephthah, Gilead had some nini, some wives. And he went into somebody called Harlot. Harlot. Ambazo harlot. Harlot mnajua. Harlot. Kumbuka hiyo scenario. Alizaliwa hivyo. Yeye amezaliwa duniani, amepata na baba na mama. Lakini akitembea, check that scenario. Na vile ambassadors wanajua kuflatter, especially the Gen Zs, they can really flatter. So take, for example, that Jephthah was in our modern world, the contemporary world. Now, akitembea, anaambiwa mtoto wa harlot, mtoto wa harlot, wewe ni mtoto wa harlot. Sasa Kiswahili ni nini? Harlot ni nini? Ina sound vibaya kidogo. Eh? Kahaba. So akitembea hapa Gitathuru, anaambiwa mtoto wa kahaba hii. Hiyo it sounds matusi kidogo. Wacha tuseme harlot, kizungu inaficha ficha kidogo. Mtoto wa harlot. Mtoto wa harlot, yeye anatembea naye. Kumbuka hiyo scenario. Hiyo ni first friction in the world, Jephthah. Yeye pia alizaliwa ajui, hakumwambia baba yake aende kwa harlot azae yeye. Hiyo ni Jephthah. Story yake ni uchungu. Alafu akifika sasa ako age, na ndugu zake wa mama wengine wakamwambia, no, huwezi kaza urithi yetu hii kwa sababu wewe ni mtoto wa mama mwingine. Mumeona vile nimesoma hapo. Enda. Ndio nimechagua hiyo wino Jomireso hiyo. Unajua mimi Jaluo, so lazima Jomireso. Nasikia watoto wangu waliniambia sema Jomireso. Sasa mimi sijui. Lakini mimi najua.